Habari ya asubuhi msikilizaji wa Radio Kwizera FM popote ulipo, karibu sana katika kipindi cha Yaliyojiri kikikuletea taarifa mbalimbali za kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na wanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Nyakavilu wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma mwaka huu wamefanya mitihani shuleni kwao baada ya barabara kutengenezwa, tofauti na miaka ya nyuma walipolazimika kufanyia mitihani shule jirani. Na serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imesema itaweka taa za kuongozea vyombo vya usafiri eneo la Lumambo, Bijampora na Phantom ili kupunguza msongamano wa magari baada ya kuweka tuta eneo la Shunu linalogharimu maisha ya watu kadhaa. Tuma ujumbe wako mfupi kuja kwenye namba 0692573615 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Mimi ni Marco Pastori, karibu. Na msikilizaji, moja kwa moja tunaanzia kipindi chetu kule mkoani Shinyanga. Mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA imesajili vituo zaidi ya 200 katika vituo 331 vya kutolea huduma za afya mkoani Shinyanga, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha huduma za afya kwa wananchi kuelekea mpango wa bima ya afya kwa watu wote. Mwanahabari wetu Amos John kutokea Shinyanga anao undani wa taarifa hii.
Akizungumza baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, meneja wa TIRA kanda magharibi inayohusisha mikoa Shinyanga, Tabora na Singida, Bwana Awenje Matenda amesema zoezi hilo limefanyika kwa mafanikio makubwa na linatarajia kusaidia wananchi kupata huduma za afya bila usumbufu.
Kusajili vituo 272 ambapo ni asilimia 82. Kwa hiyo hakika zoezi hili limekuwa na mwitikio mkubwa kuhakikisha kwamba watu wanasajili kwa kutekeleza sheria hiyo na ule mpango wa serikali ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alielekeza kwamba watu waendelee kusajili kulingana na taratibu na sheria. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunashukuru zoezi hili hapa Shinyanga limekuwa na mwitikio mkubwa, watu wamesajili, tumefikia idadi hiyo 272. Bado zoezi hili linaendelea kusajili.
Kwa upande wao, wakuu wa vituo vya afya na zahanati waliojitokeza kusajili vituo vyao katika mfumo wa TIRA kwa ajili ya utambuzi wamesema mfumo huo utasaidia wananchi kupata huduma za afya kwa urahisi, kama anavyobainisha Bwana Konstantini Mihambo na Festo Mzee Maganga.
Ni vile kwamba utasaidia sana kuimarisha huduma za afya kwa wananchi. Asilimia kubwa ya wananchi hawana keshi, kwamba wanakuja na hela ziko taslimu mkononi, wanakuwa hawana. Kwa hiyo akija na bima ni rahisi kupata huduma kwa malipo ambayo tayari yalishafanyika ya bima yale, alafu yeye anapata huduma zake anaondoka.
Tunachoamini na matarajio yetu, bima hii itasaidia sana kwa wananchi wa level mbalimbali. Kwa hiyo itasaidia namna ya kupata huduma kulingana na mahitaji yao. Kwa kiujumla ni bima ambayo tunategemea kwamba itafanya kazi katika ufanisi ambao ni mzuri zaidi.
Na hapa ni baadhi ya wananchi wanaeleza manufaa atakayoyapata kutokana na mpango wa bima ya afya kwa watu wote endapo mpango huo utakamilika, kama anavyobainisha Bi Anastasia Raymond na Geoffrey Yentu.
Tumesikia kuna mchakato wa bima ya afya. Tunamshukuru Rais na wote waliokusudia kutuletea hii bima, kwa sababu gharama imekuwa ni kubwa sana. Hospitali tukienda tunashindwa sisi wananchi wa kawaida kupata matibabu. Kwa kweli tunawaomba watusaidie bima ya afya, hata sisi wa hali ya chini tuweze kwenda kutibiwa kwa haraka.
Zitakuwa msaada sana hasa kwa watu wa hali ya chini ambao ni wengi wa Tanzania ambao hali zao si hali za kuweza kukidhi ama kumudu gharama za matibabu, hasa pale inapotokea wamekumbwa na matatizo makubwa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Amos John wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Amos John kutokea huko Shinyanga. Na sasa baada ya kutoka huko tuelekee kule mkoani Kigoma 93.7 ambapo tunafahamishwa ya kwamba wanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Nyakavilu wilayani Kakonko mkoani Kigoma mwaka huu wamefanya mitihani shuleni kwao baada ya barabara kutengenezwa, tofauti na miaka ya nyuma walipolazimika kufanyia mitihani shule jirani. Mwanahabari wetu Samuel Masunzu ana undani wa taarifa hii.
Hali hii ni kutokana na ubovu wa barabara kutoka kitongoji cha Nyakavilu katika kijiji cha Nyakiobe kata ya Gwarama wilayani Kakonko. Wanafunzi walilazimika kwenda umbali wa kilomita 20 kufanyia mitihani ya darasa la 7 na la 4 kwenye shule jirani.
Kutokana na wasimamizi wa mitihani kushindwa kufika shuleni hapa, chanzo kikiwa ni kutokuwepo kwa kiunganishi ambacho ni barabara. Baada ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, baadhi ya wazazi wamesema kwa sasa watoto wao wamepata ahueni na mitihani ya darasa la saba imefanyikia kwenye shule hii.
Yaani tumeshukuru sana kwa kuletewa barabara huku. Yaani watoto walikuwa wanapata changamoto kubwa sana kwenda Nyakiobe kule kufanyia mtihani. Yaani hata sasa hivi hata wananchi wameshukuru mno kufanyia Nyakiviru.
Ujio wa hii barabara kwa kweli umerahisisha mambo. Pia kwenye shughuli za ujenzi, tulipokuwa tukipata mradi wa ujenzi, kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana katika kusafirisha vifaa vya ujenzi. Ilikuwa inatulazimu tutumie punda, mikokoteni ya punda.
Baadhi ya wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa darasa la saba mwaka huu shuleni hapa wanaeleza furaha yao.
Priska Majaliwa William. Nashukuru viongozi kwa kutetea barabara, tumeweza kufanikiwa kufanya mtihani wa taifa katika shule yetu. Siku za nyuma wenzetu wakawa wanaenda kufanyia mtihani kwa Nyakiobe, sisi tumefanikiwa kufanyia hapa. Tunawashukuru viongozi wetu kwa kutuletea barabara.
Kwa majina naitwa Musa Nyango. Nashukuru kiongozi wetu kwa kutuletea barabara, kwa tunahangaika kwenda kufanyia shule nyingine, ila sasa hivi tunafanyia mtihani hapa.
Jumla ya watoto 20 ndio ambao wamefanikiwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Na mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Vansi Malasa, baada ya kuwatembelea shuleni hapa, amesema serikali itaendelea kuwapa ushirikiano katika hatua nyingine ya elimu.
Kwa hiyo nipende tu kuwahakikishia nyie watoto, mkishafanya vizuri na sisi tutawaunga mkono, tutawashika mkono ili muweze kwenda kupata masomo mengine ya ziada. Ni imani yangu mtihani wenu mmefanya vizuri, si ndio? Mtafaulu?
Nikiripoti yaliyojiri kutoka hapa kijiji cha Nyakiobe, kata ya Gwarama, wilayani Kakonko, mkoani Kigoma. Mimi ni Samuel Masunzu wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Samuel Masunzu kutokea huko Kakonko mkoani Kigoma. Msikilizaji, endelea kutuandikia ujumbe wako kuja kwenye namba 0692573615 na punde baada ya kipindi hiki nitakuja kusoma. Na sasa tuhitimishe kipindi chetu kwa kurejea kule mkoani Shinyanga, ambapo serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imesema itaweka taa za kuongozea vyombo vya usafiri eneo la Lumambo, Bijampora na Phantom ili kupunguza msongamano wa magari baada ya kuweka tuta eneo la Shunu lililogharimu maisha ya watu kadhaa. Mwanahabari wetu Samuel Samson ana undani wa taarifa hii.
Sasa katika mazingira kama hayo, hatuwezi kuwa ni watu wa kulia tu kila siku kwamba tumepoteza mtu, halafu kwa vitu ambavyo vinawezekana. Hivi inashindikana nini kuwaeleza TANROADS kuja kuwekea bumps hapa ili kupunguza angalau hizi ajali ambazo hazina ulazima?
Ni hivi karibuni wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya Kahama Frank Nkinda ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi wilayani Kahama mkoani Shinyanga aliyekuwa akiifanya wilayani humo, na hapa ilikuwa ni katika eneo la Shunu kata ya Nyahanga manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo Kulwa Ngomela anaomba serikali kutekeleza ahadi ambayo imekwisha kuwekwa hapo awali na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mohamed Muhita.
Unaona mazingira ya hapa ni barabarani, na hapa kando kando ya barabara kuna wananchi watu wanafanya shughuli ndogo ndogo za kujitafutia riziki. Sasa kutokana na mazingira ya hali halisi na maisha tulionayo, kuwazuia ni ngumu sana, kwa sababu ndio maisha yetu. Kwa hiyo kumekuwa na shida hiyo ya kusababisha ajali mara kwa mara sana hapa. Mwaka jana tu ilitokea ajali, mtu akafa, wananchi wakatanda hapa. Mkuu wa wilaya alikuja hapa, mbona alikaa pale. Moja ya kitu ambacho wananchi walimuomba jambo moja, ufanyike utaratibu wa namna yoyote, angalau wale watu ambao ni maarufu sana na hodari sana kwa spidi na hatimaye wanagharimu maisha ya watu, angalau tuwakomeshe kwa kuweka bamsi, swala ambalo mkuu wa wilaya alilikubali na akaliahidi na akasema atafanya, lakini mpaka muda unavyokuambia hajawahi kufanya hicho kitu.
Mkuu wa wilaya Kahama Frank Nkinda wakati akizungumza na wananchi hapa manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga amesema serikali imejipanga kutekeleza mipango yake vizuri na kwa sasa imekwisha kuweka tuta katika eneo hilo la Shunu na kuwa inaenda kuweka taa katika baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yakiweka msongamano kwa vyombo vya usafiri.
Tunatarajia Lumambo tutakuwa na keep left, lakini kwa sababu ni hatua za mbeleni, OCD akasema hapana, ili kutatua tatizo hili kwa wakati huu nitahakikisha naweka askari wa usalama barabarani ili kuongoza vyombo hivi vya moto pale Lumambo, Bijampora pamoja na Phantom. Na hivi tunavyozungumza, kwa jitihada za OCD, DTO na timu yake ameshapata taa za Kuongozea magari 40.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Kahama Mtajo Msiba Mayombo anawaomba watumiaji wa vyombo vya usafiri kuzingatia usalama barabarani, hasa kuepuka kelele chafu ambazo zinaweza zikaathiri afya za wananchi wengine.
Rai yangu kwa wananchi, utii wa sheria bila shuruti. Hakuna haja ya kukaa tunasukumana, wengine mpaka mnakera watu kwa sauti ya vyombo vyenu. Yule shehe wangu amekuja hapa analalamika mpaka amedondoka chini kwa sababu ya milio ya sauti mbaya barabarani. Mjue kabisa kwamba tuna watu wazima, lakini tuna matatizo mbalimbali. Hebu tuheshimu na kujali afya za wenzetu.
Mimi ni Samuel Samson, Radio Kwizera.
Asante sana Samuel Samson kwa taarifa hiyo kutokea huko Kahama mkoani Shinyanga. Na sasa msikilizaji, ni usome ujumbe wako ambao umetuandikia hapa kuja kwenye namba 0692573615. Anasema anaitwa Ananias Tumaini, anatokea Kumugamba hapa Ngara. Anasema serikali imefanya vema kuwatengenezea barabara hao wanafunzi pamoja na wananchi huko Kigoma. Haya, asante. Anaitwa Festo, anapatikana Mvugwe Kasulu. Hawa wanafunzi watafaulu vizuri, Mungu awabariki wote watangazaji Radio Kwizera. Haya, asante, ubarikiwe pia kwa kuendelea kuisikiliza RK. Daudi Dismas wa Nterungwe Ngara, hao wajitahidi kufaulu mitihani yao ili kuendelea na masomo ya sekondari. Haya, asante kwa ujumbe wako. Lakini huyu anaitwa Innocent Cowsent wa Mugihanga Churazo Kakonko mkoani Kigoma. Anasema viongozi watakaochaguliwa ni vyema wakatimiza ahadi wanazozitoa kwa wananchi wao, sio yakaishia kwenye kampeni tu. Haya, asante. Japo sijajua kama kuna habari kwa nazungumzia jambo hilo, lakini tunashukuru pia kwa kushiriki kuandika maoni yako. Anaitwa Mateso Makobe akiwa Nyanzige Kakonko. Anasema pongezi kwa serikali kwa kuweka hizo taa ili kupunguza spidi, ajali itapungua huko Kahama. Haya, asante kwa ujumbe wako pia. Deogratias Cyprian wa Muhweza Matopeni anaishukuru Radio Kwizera kwa kuendelea kumpasha habari mbalimbali. Kiukweli waendesha vyombo vya moto wanaenda vibaya, kwa hiyo anashukuru wananchi kwa kujisema huko Kahama. Anaitwa Abubakar Adam wa Mabawe Ngara. Haya, asante Abubakar kwa ujumbe wako. Lakini anaitwa Angrene Abel wa Kashasha Bihata kule Muleba anasema serikali itakuwa imefanya jambo jema kama itakamilisha mpango wa bima kwa mkazi wa huko Shinyanga. Pia angeomba uwe mwendelezo wa kusajili vituo vya afya, zoezi hilo lisiishie huko tu. Asante kwa ujumbe wako pia. Kiukweli waendesha vyombo vya moto, okay, sawa, ujumbe wake umejirudia. Tunashukuru pia kwa kutuma ujumbe wako. Nimaliza na ujumbe wa nani hapa? Anaitwa Majuto Hamisi wa Kitwazi Biharamulo, anasema hongera huko Shinyanga kwa kupunguziwa gharama za bima. Ujumbe ni mwingi kweli kweli, lakini kwa nyote ambao mmewakilisha miongoni mwa ujumbe ambao nimeusoma hapa, na washukuru sana. Na mpaka kufikia hapo kipindi cha Yaliyojiri kimefikia tamati. Usikose kusikiliza kipindi hiki kuanzia saa 3:30 usiku kwa matukio mbalimbali ya kijamii pamoja na kiuchumi, bila kusahau matukio ya kisiasa, na marudio yake itakuwa ni kesho kuanzia saa 1 asubuhi. Nikukumbushe machache kati ya yale tuliyokuwa nayo. Wanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Nyakavilu wilayani Kakonko mkoani Kigoma mwaka huu wamefanya mitihani shuleni kwao baada ya barabara kutengenezwa, tofauti na miaka ya nyuma walipolazimika kufanya mitihani shule jirani. Na serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imesema itaweka taa za kuongozea vyombo vya usafiri eneo la Lumambo, Bijampora na Phantom. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaji wa kipindi hiki ni Albert Andrew Cavano, mimi ni Marco Pastori. Endelea kuisikiliza Radio Kwizera FM.
Radio Kwizera FM ni nambari moja.